Tiketi za Simba Day zimeweza kuuzwa vizuri kabisa huko kwenye watu wenye N-card, na mpaka sasa ukiangalia magrupu mbalimbali ya WhatsApp ya Simba, watu kutoka mikoa mbalimbali wanajipanga wenyewe namna gani ya kusafiri kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunazidi kuwahimiza wanachama na washabiki wa Simba kwamba tarehe 19 ni sherehe kwa Simba. Mtu yeyote ambaye ana mapenzi na hakikishe kwamba anatia mguu wake katika uwanja wa Taifa, na mambo yote, maandalizi yote kwa ajili ya kuwa na tamasha la kukumbukwa na la kuvutia yamekwenda vizuri kabisa.
Naam, Ezekiel Kamwaga huyo bwana tumemsikia Ahmed. Pasi na shaka umesikia kuhusiana na maandalizi yao kambi ya Arusha kule, lakini pia kuelekea Simba Day kila kitu kiko vema zaidi, huku pia kitanabaisha kuhusiana na Kibu Dennis, watu watulie, taratibu zinawekwa sawa.
Na ulimuuliza swali zuri kuhusiana na Simba wenyewe kutoa ile official statement kuhusiana na wachezaji ambao wameachwa na wale ambao wamebaki wanaotoka kwa mkopo ili kupata details zile za uhakika, sio bwana?
Kabisa, sio picha picha tu, unamwona huyu ndio
Sio picha picha tu, unamuona huyu unamuona huyu vipi, ukaenda huku inatakiwa kuwa kuna ile public statement kwamba huyu na huyu bwana, sababu club kubwa, mabingwa wa nchi hawa.
kabisa. Tuache utaratibu ukamilike, lakini endapo Ambangile Kibu Dennis atajiunga na Simba, nini unakiona katika eneo la ushambuliaji kwa namna unavyomtazama kijana Kibu Dennis?
Ana ushindani mkubwa.
Mwamba kweli kweli.
Ushindani mkubwa kwani kulikuwa
Unamrate vipi kwa kina Boko Mugalu ambao wapo pale?
bado hajafikia ile level. Hiyo ni kweli tu. Ile level. Ataweza kucheza, I don't know. Sijui, mimi siwezi kuwa mtabiri kwa sababu inawezekana akamfurahisha mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi akacheza. Kwa sasa hivi nikiangalia on paper pagumu pale jinsi ya kupata nafasi. Performance aliyoonyesha Kibu Dennis haitofautiani na Charles Ilanfya alivyokuwa KMC. Alivyoenda Simba tunajua nini kilichotokea. Kwa hiyo kuna demand tofauti baina ya Simba na Mbeya City, na pressure yake pia ni kubwa, na mwalimu atataka kwenda na kitu ambacho kimewahi kujaribiwa na kikatoa matunda. Kilichowahi kujaribiwa na kutoa matunda, Boko, Mugalu, yani hao watu ambao wamejaribiwa kutoa matunda. Kwa hiyo kazi yeye anayo. Na anajua kwa nini amesaini Simba. Kama alikuwa anataka ni lazima acheze kikosi cha kwanza angebaki Mbeya. Lakini ukienda Simba maana yake ili ucheze kikosi cha kwanza itabidi upiganie ile nafasi. Umshawishi mwalimu uwanja wa mazoezi, na ukipewa nafasi utumie zile nafasi. Basi hakuna mwalimu ambaye atakuwa anamweka benchi mtu ambaye weekend hii kafunga, weekend ijayo kafunga, kafunga tena, kafunga, atakuwekaje benchi sasa? Yaani utacheza tu.
Umetaja hapo kwamba Charles Ilanfya alikwama. Ukimweka katika uzani Charles Ilanfya na Kibu Dennis, utofauti wao uko wapi kwa jicho lako?
Nafikiri Ilanfya ni real number 9, yani number 9 kabisa. Lakini Kibu Dennis anaweza, unajua kuna tofauti no, kuna utofauti ujue wa striker na forward.
Kama Mugalu fulani hivi eh? Ndio.
Watu wanashindwa kutofautisha striker na forward. Striker ni number 9. Forward anaweza akatokea kulia, kushoto, ni mshambuliaji. Na ndio maana siku hizi tunaita mshambuliaji wa pembeni. Unaweza ukakuta timu zinacheza 4-3-3. Wale watatu wa mbele, kuna striker mbele, alafu pembeni yake. Kwa mfano Mo Salah na Sadio Mane, hatusemi mawinga, ni washambuliaji wa pembeni. Kwa yule wale tunaita maforward. Alafu mtu kama Lukaku, Kane, yule ni striker. Kwa Charles Ilanfya kwangu mimi ni striker, Kibu Dennis ni forward. Maana yake ana uwezo wa kutoka kulia, kushoto, akadrop deeper, sehemu zote hizo anaweza akacheza. Na anaweza akacheza kama kwa kusimama. Kwa huo ndio tofauti wake. Kwa kama kuna siku atampa option mwalimu, hebu leo cheza pembeni, maana yake kwake ni advantage. Kwa hiyo ni swala tu la kumuonesha Gomez kwamba nini anaweza akakifanya na nini anaweza akaleta mezani katika klabu ya Simba. Competition ni kubwa, kuna ushindani mkubwa sana. Sako, Nyoni,
Banda.
Banda, Morrison, wote hao wanaweza kucheza pembeni na wanaweza wakacheza ndani pia. Kwa hiyo kwake yeye, na ndio maana aliamua kusaini Simba. Alijua kabisa anapoenda kusaini kuna wachezaji wengi sana. Bado hapo kuna viungo washambuliaji kama Dilunga, sijui Ajibu, sijui Bwalya. Yaani atajua yeye jinsi gani ya kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo kila la heri kwake.
Kila laheri kwake eh? Naam.
Na sisi nilikuwa naitazama nafasi ya Luis Jose Miquissone.
Ndio.
Ni nafasi ambayo binafsi naiona iko wazi, Lakini si nyepesi, nafasi nzito kwelikweli kuja kuliziba pengo lake, na hata Da Rosa mwenyewe nafikiri anaumiza kichwa, anampata nani hasa, na inakuwa uzuri zaidi sio nani, hata kama ukiwa nao wawili kwa sasa ambao wameingia kama maingizo mapya, inakuwa ni faida kubwa kwa Simba. Wewe unaionaje, ni sehemu ya kupenya ama ni nzito sana role alokuwa anaifanya Luis Jose Miquissone?
Role ya Miquissone ukampandishe Kibu Dennis. Sifikiri kama
Yoyote ambaye ameingia.
au wengine, bahati mbaya ni kwamba sijawashuhudia sana wakicheza. Kwa mfano kina Peter Banda nimewashuhudia mara chache walipokuja kucheza hapa uwanja wa Mkapa. Ninayemjua zaidi kati ya wote ambao wamesajiliwa kwenye nafasi ya mbele ni Kibu, na kwangu mimi simuoni kama Kibu ana quality za kumlinganisha na Miquissone. Inawezekana Da Rosa akawa anajua namna gani ambayo anaenda kumtumia Kibu na mechi gani ambazo ameona atafit kumtumia yeye Kibu. Kibu kwanza sio aina ya striker ambaye anaweza akakuashua kukupa hata goli 12 kwa season. Sifikiri kama amewahi kufanya hivyo, lakini ni mshambuliaji ambaye anakupa advantage pindi ambapo kama unapenda kutumia washambuliaji wawili. Mwanzoni mwa season Kibu alikuwa anatumika kama mshambuliaji peke yake ndani ya Mbeya City. Alikuwa haonekani kwamba anafanya vizuri na hakuna mtu ambaye alimzungumzia sana Kibu. Lakini baada ya kuja Matias Lule ndani ya Mbeya City, nafikiri bale ndo kila mtu akaanza kumzungumza Kibu kwa huo ukubwa ambao anazungumzwa saizi. Na muda mrefu alikuwa anacheza na Luzio, na Kibu ukimwona tu hivi utajua kama huyu jamaa ana nguvu, ana umbile ambalo ana nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kama unamchezesha na mshambuliaji mwenzake, anaweza yeye akagongana sana na mabeki wa timu pinzani, anaweza akatengeneza magoli. Luzio kama ukiangalia kuelekea mwishoni mwa ligi alifunga kama magoli 4 hivi ambayo yalitokana na ubora ambao alikuwa anauonyesha Kibu. Lakini useme umsimamishe mbele peke yake alafu mtegemea akupe angalau tu goli 12 kwa season, hawezi kufanya hicho. Lakini kama unataka umchezeshe na mshambuliaji mwenzake alafu mshambuliaji mwenzake anufaike na work rate ya Kibu, anaweza akakupa hicho.
Yeah.
Rejea tu ile mechi ya dhidi na ile mechi ambayo sijajua ni taifa gani, lakini Tanzania walicheza hapa nyumbani na walishinda goli 2-0 na Malawi.
Cheza na Malawi. Ndio.
Yes. Walishinda goli 2-0. Hadi Kibu anaingia uwanjani Tanzania ilikuwa bado 0-0. Lakini baada ya kuingia yeye ukaona kuna goli moja ambalo alitengeneza kwa Boko, lakini goli jingine alifanyiwa foul yeye nje ya penalty area, alafu ikapigwa set pieces ambayo alipiga Israel Mwenda akafunga. Kwa hiyo unaweza kumuona ni mchezaji wa aina gani, sio kwamba yeye atafunga, lakini kama utamchezesha na mshambuliaji mwenzake, kuna namna ambavyo atamsaidia huyo mshambuliaji mwenzake kuweza kufunga.
Hao washambuliaji tunawafahamu, Boko, Kagere, Mugabe. Ukitazama pale anaweza akasimama na nani? Sisi tunaweka taswira tu kwa namna ambavyo wale wanavyocheza na Kibu namna ambavyo wanavyocheza.